Son Seigneur.
Stahili sifa Yesu.
Tunakushukuru Bwana kwa neema yako. Merci pour la grâce, merci pour cette faveur que tu nous accordes ce soir. La Bible dit à chaque jour suffit sa peine. Tu as permis, ô Dieu, que nous puissions être en ces lieux ce jour afin d'écouter ta parole. Les psalmistes l'avaient dit, dans leur détresse, ils ont crié vers toi. Et en les exauçant, tu les as envoyé ta parole. Et cette parole qui devint un remède pour leurs problèmes, pour leurs difficultés, pour leurs angoisses. Et quand la parole arriva, la Bible dit, elle les guérit. Je prie au Dieu que le message de ce soir soit un remède pour la vie de quelqu'un. Afin, ô Dieu, que des témoignages indélébiles restent dans la vie de quelqu'un ce soir. Que l'Esprit Saint nous oigne afin de déclarer et d'annoncer tes oracles. Oui, qu'il nous oigne afin d'être capable, ô Dieu, de propager ta bonne nouvelle ce soir. Au nom de Jésus, nous avions ainsi prié. Amen. Tunamshukuru tena Mungu kwa kutujaliza neema na kutupatia nguvu ya kuanza semina hii ambayo tayari ilianza asubuhi. Pia nashukuru sana mchungaji na baraza lote la wazee kwa kutuachia tena nafasi hii ili tupate kuzungumza mausia ya mbingu pamoja. Nilijitambulisha asubuhi, lakini kwa wale ambao wamefika hii jioni ambao hawanijue, kama vile walinitambulisha hapa, naitwa kwa jina ya Lukogo Narcisse Abraham, naishi Goma, nimeokoka, nampenda Yesu, pia niko mume wa mke moja, bado mtoto hajazaliwa. Amen. Nina miezi 2 na juma fulani ya ndoa, na nimemwoa mke ambaye nampenda sana, anaitwa kwa jina ya Alice Lubambo Lukogo. Amen. Na hudumia Mungu kwa kanisa la Jehova Nisi Goma ambalo Mtume Gabriel Tikiko anaongoza. Wengi wananifananishaka na yeye, hasa kwa sauti. Amen. Sauti yangu na yake kuko sabi nafananaka na vinafanana sana, na wenye hawaone bien kwa mwananiona nasema wenjo Tikiko au mdogo wake na Tikiko. Mimi nasema hapana, Tikiko ni mchungaji wangu, yaani ni babangu wa kiroho. Amen. Tuna mada ambayo tuko nazungumzia na jioni ya leo, hata kama nina muda mchache sana sababu nabakia na dakika karibuni 30 na fulani hivi, lakini nitajitahidi nifundishe hata kwa hizo dakika. Amen. Tuko nazungumza mada kubwa ambayo itachukua hizi siku zote, inasema Mungu anafufua. Salimia tena jirani, mwambie Mungu anafufua. Naona huko mwenye anabude mwingine, salimia wa ngambo wengine, mwambie Mungu anafufua. Ukiisoma haisemeke atafufua, haisemeke alifufuaka, lakini ana wakati wa sasa inamaanisha muhimu mkutano batu batafufuliwa, vitu vilivyoharibika vilivyokufa juma hili vitafufuliwa katika jina la Yesu. Biblia nilisema asubuhi inazungumzia ufufuko 11. 10 zimeshatimilika na kanisa wanangoja ufufuko wa 11. Na hii ufufuko ya 11 ni ya maana sana, sababu Paulo anasema kwa wale waliokufa tusijiulize mengi, sababu wamelala usingizi katika Kristo. Na siku hiyo kwa mlio wa baragumu ya malaika mkuu Wafu katika Kristo kwanza watafufuliwa, na sisi tulio hai. Sijue kama ndakuwa hai ile wakati. Vinaanza deja. Paulo alifanyaka erreur. Anaandika nasema wafu katika Kristo watafufuliwa. Kisha akasema na sisi tulio hai. Maana Paulo akajitia mubenye batakuwaka hai ile wakati. Ile verse sai niko nasema Paulo alishakufa. Iko katikati ya wale ambao watafufuliwa, si wale ambao watabadilishwa. Kama uko na vuma usijivunie vitu uwaze wenjo vitamalizikia. Paulo alifikiri Yesu atakuya na angali mzima. Atakuya yeye na mimi na wewe hatuyajuana. Ambia tu jirani, ukiinuliwa usiwaze vinaishia kwako, bengine nabo watafikaka. Mungu aifanye kwa maisha ya mtu mmoja yule ambaye bado wakati yake haijafika, magharibi ya leo ikuwe wakati yake ya kuingizwa naye katika ushuhuda. Paulo, sisi tulio hai sai kwenye iko kwa nalala, nijua nalala. Lakini ndamwambiaka bili kufikiaka aye useme nyinyi mulio hai meukakufa na Yesu hayakuja. Sisi tulio hai habitaishia kwetu, bitaendea watu wengine. Amen. Hii ni ufufuko ya 11 ambao tunangojea sote. Wale waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwa kwanza. Kisha wale ambao watakuwa hai mili yao itabadilishwa. Alafu sote tunaenda kumlaki Bwana angani. Hiyo ni mafundisho ya eskatolojia. Watakao kanisa likishanyakuliwa ni pale kutapitika vitu viwili vikubwa. Ya kwanza ni kuvikwa taji, couronnement, na ya pili ni karamu ya mwana kondoo, karamu ya harusi ya mwana kondoo. Pale sisi kanisa tutageuka bibi harusi. Entre parenthèses, Walawi Musa akasema, aseme itakuwa tatizo kwa yule ambaye ni mtu afanye ndoa na nyama. Musa hakujua venye alisema. Ase hawa watapigwa, lakini mie na wewe njo kanisa. Biblia inasema kutakuwa noce de l'agneau. Tena ile karamu ya ndoa ya mwana kondoo haitakuwa ndoa ya mwana kondoo na nyama ingine, lakini kanisa ambao ni sisi watu ndo tutafanya ndoa na Kristo ambaye ni mwana kondoo. Manake kama Musa alihukumu watu vile, alikuwa hana ufunuo ya kwamba ndoa ambayo itafanyika ni Kristo kondoo na mie na wewe kanisa, ili tupate kugeuka mara moja wale ambao wataitwa washindi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Pale tukishamaliza kufanya karamu, tumeikala miaka 7, ni pale tunashuka duniani kupigana Armageddon. Kanisa itakuwa parmi watapigana Armageddon. Juu watasindikiza Yesu. Ufunuo 19:16, wakati wanaandika kupaja na kungoa ya Yesu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ni sababu kanisa watakuja nyuma yake. Alafu akishapiga kwa vita ya Armageddon, anachukua nabii wa uongo na mnyama, anawatupa motoni. Kisha Yesu anatawala miaka 1000 duniani. Anamchukua shetani, anamtupa shimoni, anamfunga muda wa miaka 1000. Pale mie na wewe kanisa tuko deja mwili ya utukufu. Yesu anatawala mila, mie na wewe njo bibi harusi. Kwenye Yesu anasimama na sie tuko pale, kwenye anaenda tuko pale. Ile wakati Israel, Yerusalemu itakuwa capital mondial. Batu watakuwa natoka mbali sana wanaenda kumwabudu Yesu, lakini na habari njema hawataabudu tu Yesu, hawawezi sifu Bwana na bibi harusi wamuache. Ile ile heshima Yesu atapata, sie bibi harusi kanisa tutaifaidika. Ndio ile ukubaliane na mie juu ukiolewa na president, hata ukuwa president wanaanza kuita première dame. Sasa Yesu ile sasa atakuwa president wa mbingu yote, dunia yote, hata mbingu itakuwa na kuita première dame.
La, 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 la. Mbingu inatuita première dame. Kama umeokoka ya kweli, kubaliana na mie, kama uko mwanamemba wa kanisa, mbingu inakupigia karusaku juu heshima zenye Yesu anabeba zinaendea pia bibi harusi wake. Ndio maana ni rendezvous kubwa na kupatia, usikosekana kile siku. Ambia jirani usikosekanake. Mejuu usikosekanake, chunga maisha ya utakaso leo. Biblia inasema wezi hawataingia, wanyang'anyi hawataingia, wazinzi hawataingia, waovu hawataingia. Ukigaagaa katika zambi unapoteza parapanda, lakini ukiishi maisha ya utaua, itakapolia parapanda utanyakuliwa. Alisema Yesu, itamfalia mwanadamu nini kupata mali na utajiri yote ya dunia kisha baadaye akose uzima wa milele? Omwe nikose Ulaya lakini nisikosake enlèvement. Omwe nikose makuta lakini nisikosake parapanda. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao watamlaki Bwana wapatie Yesu amina tatu kubwa. Kadiri unasema amina, shetani akikutega mtego ya kuangusha, mtego itapita, utaruka kwa jina la Yesu mpaka parapanda italia. Siku moja tutaambiana, kumbe na wewe umefika. Kama ulikuwa hujue mystère ya enlèvement, siku utanyakuliwa hii mwili haitakuwa, hakuna vya kujitapia veste, hakuna vya kujitapia teint, sie wote mwili ya utukufu. Ile ile saa leo uko juu uende Ulaya ni shida. Me ile wakati sasa tutakuwa kama millennium hapa. Pale juu tuko mwili ya utukufu, kwenda Ulaya ni petit problème. Ni fion fion, nishakuwa Ulaya. Fion fion Singapore, fion fion États-Unis, pion niko Sweden. Fasi yote mimi naenda juu ndakuwa niko mwili yenye haina blocage. Ninakutakia usikosekanake ile siku. Nataka nikuone na wewe unione, alafu raha yetu ikuwe kamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Najua Mungu atafufua vitu mu maisha yako, lakini ya kwanza yenye afufule ni uzima yako ya milele. Akupatie kapasite ya kuchunga maisha ya wokovu, ili parapanda itakapolia usilale, na wewe ulamuke, na wewe uende mkutanane na Yesu. Kubenye habajue saa hii kwenye shetani na ikala, njo kwenye tutakutananaka na Yesu. Shetani kuzimu haiko wake chini ya mai. Shetani iko mu lieu celeste, iko angani. Sasa ni mpangai pale, mie na wewe njo benye pale. Ile baragumu yenye Mikaela tapigaka itaangusha shetani, njo Ufunuo 12 na timilika, yenye malaika analamika ole kwa bahari na dunia na wenye wanaikala hako. Juu yule muovu amefika na hasira kubwa akijua wakati wake. Sie be tutanyakuliwa hatuko muwaole. Sie tuko muwaheri sababu tutakuwa tumenyakuliwa tayari. Tuko pamoja? Ambia jirani, shetani ni mpangai kwenye wote enda ikala. Kisha sasa shetani asikuintimidate hata hakuena kitu kia kutupatia. Sijui niiseme nisiseme. Ukisoma Waebrania 9:16 na 17 inasema hivi mu français. Aseme car il est nécessaire que là où il y a un testament, que la mort du testateur soit constatée. En effet, le testament n'est valable qu'en cas de mort. Testament, tunajua sisi wote testament. Biblia inasema hivi, aseme ni ya maana mwenye aliandika testament akufa. Juu kama hayakufa, batu hawawezi rizi maneno yenye naandikiwa mtestament. Njoo nikuoneshe kama nani mwashasikia shetani alikufaka. Shetani alishakufa. Atakufa yeye na hayapata mwili. Depuis balimuumba roho bakamfukuza roho. Chilo ni roho. Na shetani hata kufaka.
Mungu aliima shetani neema ya kufa. Ay. Mnajua kama kukufa wakati mwingine ni neema. Ndio maana Paulo anasema kuishi ni Kristo na kufa ni nini? Kusie wa Kristo kukufa ni baraka. Shetani alishalia akufe, akufie wapi? Juu Mungu alijua shetani akikufa anapata heritage yenye atapatia watu yake. Juu bila kukufa hakuna urithi yenye tutapata. Mungu alipoona yeye ndiye aliumba vitu vyote, vyote ni vyake, batoto yake inabidi wapate heritage kutoka kwake. Akaanza na Abrahamu vikamshinda, ba Musa, mpaka yeye peke akadeside ingie mtumbo ya Maria miezi 9, akazaliwa kama mtu sana, eneza miaka 33, akapanda Golgota. Alipokufa, kitabu ya testama ikafunguliwa juu yangu na yako, pale tunaweza rithi vitu vyote vya Bwana Mungu. Hasa shetani yeye beba nenda kwake vraiment pole kwao. Juu hakuna heritage batapataka. Hana ataitosha wapi na hakufaki. Bwana Yesu asifiwe. Ataitosha wapi? Ni Biblia haiko mi Waebrania 9:16 inasema kwenye kuko kitabu ya agano mpaka mwenye nake, mwandishi wae, mwanzilishi wae akufe. Juu kama hayakufa hata ba héritier biko hawezi sema ile ni vyangu. Mpaka akufe. Njo banasema okay, baba amekufa, aliacha nyumba 6 na watoto 2. Aliandika mwi kitabu yake, mtoto fulani atabeba nyumba 4 na huyu atabeba 2. Kumagari zake huyu na huyu. Sasa Mungu ilibidi avae mwili ili akufe, juu fedha na dhahabu ni vyake, ikuwe heritage yetu. Mbingu na dunia ni vyake, tutawale fasi yote. Ndio maana mishiko mubale wenye batateseka kudunia kisha baende ishi raha ya mbinguni. Niko mubenye batakula raha duniani na kukula raha ya mbingu. Yesu anaambia wanafunzi yake, mnapoomba muombe mapenzi yako ya duniani kama manake vya mbinguni mimi naweza bishusha kudunia na mimi natawala hapa hapa. Ambia jirani usikufake na haukufanya vya maana. Juu Mungu baba yako alikufaka juu wine, juu utajirike. Maandiko yanasema Yesu wa Filipo anazungumza mzuri. Anasema Yesu alijishusha mpaka akajifanya kama mtumishi, akachukua picha ya mtumishi. Wa Filipo sura 2 mstari wa 6 kushuka. Kisha akasema hakuiona kuwa, mu français il n'a pas vu comme une proie à arracher d'être semblable à Dieu. Akaitika ache ile gloire ya Mungu yote, akakamata forme ya serviteur. Alikuwa obéissant mpaka kukifo ya msalaba. Kisha maandiko yanatia na ndiyo maana au kwa hii, c'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé. Alimuinua sana na akampatia jina kubwa juu ya majina yote. Kisha habishie pale anasema ile jina ya Yesu inakubaliwa mbinguni, duniani, hata kuzimu. Jina ya Yesu. Ndio maana ukisoma Matendo ya Mitume 19, ujamaa mwa hivi usaba unakaramukia pepo, mtu mwa mapepo unaanza jifungia naye munyumba, tunakukemea kwa jina la Yesu mwenye Paulo anahubiri. Mtu wa mapepo akawaona baviana basaba, akamwambia mnanikemea kwa jina ya nani? Ya Yesu. Yesu tunamjua, bali mjui ya wapi? Ule Paulo mwanahubiria Yesu naye tunamjua, lakini nyie hatubajue. Ambia jirani, ukikuwa wa Yesu ifo na kuzimu wajue jina yako. Maana jina yako ikisemewa kuzimu banaanza tetemeka mara moja. Haiko kwanza jina ya Yesu yako. Paulo alishatosha mapepo mpaka kuzimu inamjua. Nataka hii juma maombi yako itetemekeshe kuzimu mpaka wajue beba ishatukosesha amani wa mingi ni batoto ya Holy Spirit. Sijui kama tuko pamoja kabisa.
Kifo ya 10, ufufuko tafadhali ya 11. Mimi niingie msomo juu wakati nakimbia. Ufufuko ya kwanza mu Biblia ni yenye Elia alifanya. Wafalme wa Kwanza 17 inazungumzia kisha Elia kufunga mvua na umande, akaenda kubirika kijito ya Kerith, akaishi pale miaka fulani, siku fulani. Salimaliza kunya mai ya pale na kukula mkate na nyama yenye bibombobombo balikuwa namletea. Mungu akamwambia toka sasa hapa uende Sarepta, kule nimeandaa mjane ya kulisha. Ule mjane alikuwa na mtoto wake wa mwanaume. Elia anamkutana iko na logota makuni mbili. Elia akamwambia mama, nipatie mai nikunywe. Mama hakuima Elia mai, akampatia mai akakunywa. Kisha akamwambia niko njala, esko unaweza nipatia chakula? Mama akasirika akasema, vie si wewe njoo naacha tuko na njala kwanza. Uko mtumishi wa Mungu, mimi nabakia tu na kaunga kadogo na kachupa kama mafuta, nipige mkate mwa nikule mimi na mtoto yangu na tukufu. Eli akamwambia hapana, nipe vile mie njoo nikule. Asema Bwana wa mabwana, sio tafanya vile, munyumba yako mafuta haitakosekana na bunga haitakauka. Mjana kaifanya tu kwa imani, lakini sidhani kama aliamini ile. Juu mjane wale angesema bile vyenye havitakauka, si Mungu angevikupatilia tu kule tukue na kufuata. Me akapatia tu Elia. Me huyu mjane alipata ufunuo mkubwa mzee. Mjana naambia Elia hivi, kuna bakia bunga kidogo na mafuta kidogo, nipige mkate tukule na mtoto wangu kisha tufe nini? Munaona kama nyuma ya chakula batakula kuko esprit de mort. Alors que mplan ya Mungu Elia hata kufaka, atendaka mbinguni ni mzima. Njo Elia kaelewa gisi haba batakula bye vitabaua, mie nikibikula habitaniua, mina batapikia uzima yenye niko nayo. Mara mingi ukikutanana na mtumishi wa Mungu, maximize, jiime juu umfurahishe. Ukifurahisha mtumishi wa Mungu, Mungu wake hata kuachaka. Vita yenye ingekumaliza, mtumishi wa Mungu anairangura na anapigana nayo na inapotea kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku zikaendelea, siku moja Elia sijui ilikuwae, mtoto wa ule mama anagonjwa. Sana gonjwa, anadai. Ndaihubiri mwi juma nadhani ndaigusia kabisa. Sana kufu ule mwanamke akimwambia mtumishi wa Mungu, ayo unaweza kwangu vitu yaharibike hivi. Discussion ikakuwa mrefu, Elia akasema nipandishia yeye yulu. Elia kaingia naye munyumba, akajikunjia kumtoto. Sali jikunjia kumtoto, akalala, akapanda yulu ya mtoto. Mnaona kuna watumishi wa giza baliharibishaka hii andiko. Banataka danganya badada na wamama, wanasema kinywa kwa kinywa, jicho kwa jicho, sijue miguu kwa miguu. Banasababu kitu mwa kwanza Elia na Elisha naye junjo miujiza alifanya. Elia na Elisha habakukutanana na wanamke, ilikuwa ni wanaume. 2, habakuvula manguo, walikuwa na vala manguo. Tuko pamoja? 3, ilisumbua baba nabii. Juu ya nini? Juu ni batoto. Elia ni mrefu, Elisha ni mrefu. Maana juu amweneze migulu ya Elia ikutanaye na ya mtoto. Kinywa maana ifo Elia na Elisha wanajikunja. Wanakuwa mposition moja kubatesa juu. Ona, ukitaka saidia mtu kama umeinuliwa, jishushe. Ukijishusha ku niveau yake njoo unaweza msaidia juu aendelee na kufika mbali. Bwana Yesu asifiwe. Njoo tu interpretation ya ile andiko. Hakuna formula unaweza fanya kama uko wa yulu juu saidia wa chini kama hauitike ushuke. Maana ukitaka usaidie wa chini itika kuchekewa. Watasema aye huyu wa yulu hivi anaweza jishusha kui niveau. Aye huyu maisha fikia mwiki wangu anaweza rudi hapa chini. Paka gisi waliambiaka Yesu aseme wewe unajiita mtu mwema lakini mbona unakutana tu na watu wabaya? Paka wakaanza ita Yesu Beelzebul. Bengine wanamuita kahaba, baliwaita Yesu kahaba.
Chose grave, banaona Yesu iko natembea yulu ya mai ya bahari. Banafunzi yake bopeke wakasema muzimu, muzimu. Yesu akawaambia mujipe moyo, msiogope, ni mie. Weye nani? Mzee, tulishajuana, unakia piga hoji ya kuniogopesha, nisha kuwa na woga. Nauliza nani? Unasema ni mie. Weye nani? Si unaniongezea woga? Iko sawa, munielewe. Bali Mathayo 14 mstari wa 26 kushuka. Usiku wa manane bajama zoruba kwanza na tabaua, kisha kuona nyuma yao banaona silhouette kiwiliwili iko natembea yulu ya maji, mwili iko natembea. Petro anafanya hivi, Andrea anafanya hivi, banaambiana Petro, ulikuwa unalala yulu ya maji, sendi ulishaona vya hivi kumai? Petro asenishaona mapepo mea hivi siyaonaka. Wote bakaconclure make hii ni fantôme tu. Njo bote banaanza fantôme, fantôme. Mwebiko naita mzimu ni bwana wao, mwebiko naita mzimu ni mwokozi wao, mwebiko naita mzimu ni mwenye alibabadilishia majina. Njo Yesu anawaambia rassurez-vous, c'est moi, msiogope, ni mie. Akawaongezea boga pale juu waliposema wewe nani? Juu hatukuone, hakuna mwangaza, wewe nani? Yesu hakukuwa na besoin ya kuwaambia jina yake. Juu ya nini? Juu Yesu alikuwa ishabafundisha. Anasema, sikia kwanza mbele nifike kule. Petro akasema, kama ni wewe Bwana. Petro ulijua yeye kama ni Bwana. Hakuambia ni Yesu. Ulijua yeye kama ni Bwana. Kama ni wewe Bwana, ruhusu nikufuate nikitembea yulu. Na Yesu akamwambia kuya. Ay. Kuya. Nataka ambia mtu moya, muvoyage yako kuya, mudosie yako kuya, mukazi yako. Oh la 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 la. Wewe nani juu niambie nikuye? Petro anamwambia, si c'est toi Seigneur, ordonne que je vienne vers toi en marchant sur les eaux. Nadhani mwaka mwambia haujue ni nani, unaanza mwambia, unamwita he Bwana, mbona haiko hai? Njo verse moja Yesu alisema inanipa raison. Yesu hakuwa na lazima kumwambia jina yake au kumwambia jina yake. Juu alikuwa ishasema kondoo zangu hawanijue kwa jina langu, wananijua kwa nini yangu. Maana hata sibambie mie ni nani, sauti yangu tu itabahubiri mie niko nani. Hauna besoin, oh la la, mtu anisikie. Hauna besoin tu ya jina ya Yesu, hata neno ya Yesu ikiingia mu maisha yako inabadilisha vitu yote. Hii neno yenye uko nasikia itakuya badilisha vitu. Hauna besoin tu, nimesema hauna besoin tu ya jina. Simaanisha useme hauna besoin ya jina ya Yesu. Make usiishie tu kujina ya Yesu, lakini pia sauti ya Yesu ikuwe mu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Entre parenthèses, hata Lazaro sasa alimfufula. Yesu analalamika, Lazaro toka! Mufu akatoka. Alijua yeye kwenye Yesu yuko. Biblia inasema alikuwa anafungiwa mikono na miguu na uso ilikuwa inafunikwa kwa sanda. Mimi anatoka tu mpaka kwenye Yesu yuko. Alifika kwa ingine Yohana 9. Yesu anakutana na kipofu mmoja tangu kuzaliwa hayaona mwangaza. Anatwala mate, anatema, anachanga na mavumbi, inageuka matope. Anaipakala kumacho kisha anamwambia uende unawe Siloamu. Atafika Siloamu aye hayaonaka, kisha aende Siloamu, atafika, atajua njia. Amen, amen. Kumbe Yesu akikwambia neno, neno yake na kuonesha njia. Neno yake itakuonesha njia. Alisema Yesu yeye ni njia, kweli na haki. Kama njia na kuambia uende, hautapotea. Nataka niambie mtoto wa Holy Spirit hapa na Kivale, Gisi tu uko na neno ya Mungu hautapotea. Neno ya Yesu hiyo peke itakuwa na kufanyizia vyote, inakufungulia njia. Ule kipofu iko natembea, hana besoin kuambia simu iko pale, nono, njia alimwambia enda, manake hatapotea. Niongee nisiongee? Jamaa anafika Siloamu, mai ilikuwa chini, anaanza nawa. Tuko pamoja? Ananawa. Kesho yangu ni macho ikafunguka. Aliona nini mumai? Nini ya kwanza aliona? Muniambie, mai hii hapa. Mimi nasimama hapa, nilikuwa kipofu. Mimi nanawa, macho nafunguka. Ndaona nini kwanza hapa mbele? Ndaona nini? Ndaona, aha, ndaona nini yangu? Hasa juma iko chini. Nikiona sura yangu sinjo itakuwa mbele. Meyulu yangu, nyuma yangu kule kutakuwa nini? Merci. Manake Mungu akikuokoa, kia kwanza anashughulikia kwa maisha yako ni maisha yako yo peke. Apre ile maisha na kuonesha nyuma kuko mbinguni kwenye ndakubebaka wewe. Manake Yesu hawezi kuokoa juu aishie na wewe hapa hapa, iko na kwenye atakufikisha. Sijui kama mnanielewa. Ni reexplique. Mai ni kisima. Kisima mai haikuwemo hewa. Mai inakuwa wapi? Kanisa, mai inakuwa wapi kama ni kisima? Chini. Hasa mwenye alinawa, si hivi ndio atakuwa. Sana nao ataona nini mu macho yake? Mukisima. Hamuone kama mai inageuka saa kioo, si ndio vile? Maki ataona kwanza sura yake karibu yake, menyuma ya sura yake iko naona mawingu. Mawingu inakuwa chini na kuwa juu. Maana Mungu anamwambia gisi mimi ndio nikutuma Siloamu, mimi nashughulikia kwanza problem yako ya saa hii, mesimalizane na we. Après hii sura maisha kuitengeneza. Kule nyuma njo kwenda kubebaka. Kwenye huko naona nyuma yako. Ndio maana usifurahie tu Ulaya. Mungu akubebe Ulaya na baadaye akubebake mbinguni. Afungule maisha yako, baadaye uishi naye milele na milele. Tuko sawa sawa kabisa. Binaikala kabisa kabisa kabisa. Merci. Sasa niguse Elisha kidogo. Sema na mie Elisha. Maana ya jina Elisha ni tofauti na maana ya jina ya Elia. Maana ya Elia maana yake Bwana ni Mungu wangu. Lakini maana ya Elisha maana yake Bwana Mungu ni mwokozi wangu. Kwa Elia Mungu ni wake. Lakini kwa Elisha Mungu ni mwokozi. Sie wote hatutakuwaka na comprehension ya Mungu sawa sawa. Kila mtu iko na kiwango ya kuelewa Mungu. Kuko wamwa balikamata Yesu sawa vile tu akuzidisha mikate. Wengine walimkamata tu sawa kufufula, lakini wengine walimkamata mwokozi wa maisha, mkombozi wa maisha yao. Na kadiri na gisu naelewa Mungu njoo vile anatumikaka na wewe. Juu taangalia maisha ya Elisha ilikuwa tu maokovu okovu. Anaokoa Samaria na laana ya udongo. Juma ilikuwa ishapata problem. Mnakumbuka kama akasema mniletee sahani ya mupya na mniletee chumvi. Bakaenda bimwanga kusource na budongo ikakuwa bien na mai ikakuwa mzuri. Elisha ukisoma hapa kui Wafalme wa Pili sura 4 mstari kule ya 39 kushuka kule, alikuwa na wanafunzi bakaendaka mpori. Sabiko mpori, jamaa moya akaenda chuma vitu ya kufanana mabogi, kumbe ni sumu. Mu français njo banaitaka coloquinte sauvage. Ule jamaa kaleta coloquinte sauvage akawaza ni chakula, ni mabogi, kumbe ni sumu. Akaletea wenzake bakapiga, bakakula juu ya njala, banashiba. Njo saba na maliza shiba, njo ase ye tumekula sumu. Njale si yachake unafanya dega. Eske mnajua kama dunia iliharibika juu ya chakula? Chakula hii inaweza haribishia mtu maisha, mezosi chakula inaweza poneshea mtu maisha.
Si mnaona Adamu, Mungu anamwambia miti yote, matunda yote ya shamba bustani ya Edeni mnaweza kula, lakini msikule hii tunda ya mti ya kujua mema. Kisha pumbafu Adamu akakula tunda walimkataza, akaiona ya maana kuzidia vya mingi walimpatia. Juu ya tunda moya Adamu akapoteza bustani ya matunda. Hamunielewa? Juu ya tunda moya, fruit moya, bakafukuza Adamu mu bustani yenye nayala mafrui. Maana juu ya chakula kidogo akapoteza chakula yenye inapaswa mfalia maisha yake yote. Kuko bamwa musi hapa mbele ya chakula na macho nafunguka na mapua nafunguka, ile mate ya ure naanza shuka hapa, batakurezone. Usijizaraulishe juu ya chakula. Chakula inaweza heshimisha juu inatunza mwili, lakini inaweza zaraulisha kama inakuposede wewe. Kuko fasi ingine hata uko njala banatia chakula kumezu, bambie mimi nashiba. Pali bakie kukutukana kesho juu ya chakula. Sema tu mimi nashiba. Me bamoya hapa na gisi mimi nabajua. Wewe uiache. Sikujue kimwili memkiro tuishakutana na quelque part. Amen, amen. Mulimwengu wa roho tuishakutanana. Simona sasa gisi tunakutana na mzee Mathayo. Leo njo Mungu amevalisha ile tukutanana. Me ulimwengu wa roho tulikutananaka zamani mu conseil celeste ya Mungu. Juu Mungu alipangaka siku moja Narcisse atafikaka ku Holy Spirit. Sasa maana hii ni repetition ya yenye mbingu ilidesidaka depuis zamani. Ndio maana mimi nakujua tulijuana depuis zamani. Ulikuwa haujue ile. Ni kuprouver hayo. Mungu anapermettre Rebeka azale, lakini anazala mapasa. Mwile mapasa Yakobo anatoka mdogo, Esau anatoka mkubwa. Me Mungu alikuwa ashaambia mama, mdogo atatawala mkubwa. Ça c'est fort. Maana Mungu alijua mdogo ndio iko na force kuzidia mkubwa. Kudunia baba akapatia Yakobo jina ya Yakobo, maana yake mjanja, maana yake mwizi, maana yake escroc, maana yake remplaçant, maana yake supplanteur. Na akapatia Esau jina ya Esau. Esau yeye alimpatia jina ya kumfanana. Juu ya nini? Juu maana ya Esau ni mtu wa manyoya, na Esau alikuwa na mwili ya manyoya. Me Yakobo wakampa jina yenye haimfanana. Aye mtoto anazaliwa mnamuita mara moja mwizi. Aliiba nini hapa? Mnamuita mjanja, alifanyia ujanja wapi? Sijui kama tuko pamoja. Sa Yakobo anakomala. Ile jina walimpatia kaanza fanya kazi. Iko napiga sosi yake, sijui kama ilikuwa maragi ya lukondi. Esau anatoka winda njale na tamu hakupata kitu, anamwambia petit frère, njale na taniua, nipatie kuisupu yako. Petit naye se nipatie jina ya ujanja, leo ndaitumikisha. Sitaikupatia supu yangu kama leo hauniuzishe haki ya ukubwa yako. Hapa ndio mimi napendaka Biblia. Yakobo hakuuziaka Esau ukubwa. Tulifunzwa mbaya pale. Ukisoma maandiko, Yakobo hakumwambia niuzishe bukubwa. Alimwambia unilapie leo kama utaniuzisha haki ya bukubwa. Maana utabakia mkubwa, me haki ya bukubwa mimi naibeba. Unajua Yakobo anataka tufundisha nini? Mie mimi nakuachia titre, lakini maana ya titre njoo niuzishe. Nijaribu utiwe colonel na hauko immatriculé. Colonel sans fonction. Hamuyaona vile akosu kunjua kwake kwetu Kongo, mama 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 mama. Pale njo kibao. Kwa sikia mtu ase colonel full. Me Kinshasa haimujue. Mina katala jina ya bukubwa yenye hainifali. Yakobo akamwambia be niuzishe haki. Or kuba Ebrania mkubwa alikuwa na haki ya vitu mbili. Alikuwa na haki ya heritage Na alikuwa na haki ya kuongoza badogo yake. Sasa Yakobo anamwambia bakia grand. Ni problème juu ya nini? Kuko watu hapa, pardon, haiko hapa. Kuko watu nje ya hapa benye iko na français mingi, surtout kule kwetu français mingi ya bila kazi. Ukikuwa tu na mafrançais mingi ya bila kazi watakuita philosophe. Juu tabakia tu munjia la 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 la. Français ya kuishia kumangura na damu. Nisagi si mtu aseme niko mjene na haombe. Huko tunafanya regime. Sijui kama unanielewa. Unasema mimi naingia maombi ya kifungo. Unaanza 6:18. Depuis asubuhi mpaka magharibi ya ukuomba, magharibi ya asante Baba kwa kusikia maombi yangu. Uko njo muregime hauko naomba. Useme mimi naenda kumulima ya maombi, unapanda mulima bila kuomba, uko nafanya sport. Sijui kama mnanielewa. Muombaji wa bila maombi ni muombaji kweli? Muhubiri wa verse 2. Depuis mwanzo ya mwaka ni ile ile verse, tulishajua introduction, development na conclusion. Hapana vile. Bia vinaheshimisha mtu ni kukua mpya kila leo. So natosha vya mpya, heshima inaongezeka na inaonekana. Ambia jirani usikoa vile vile. Sikia, Biblia nasema mimi kwa sasa mimi naharibisha vitu. Biblia nasema Yesu Kristo ni yeye yule yule jana na hata bongo yako. Yesu ni yule yule bongo. Alikia kondoo atarudia simba, ni yule yule aye. Yohana 1:29. Tazama mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za. Soma Ufunuo anakuwa simba. Kisha unaniambia ni yule yule. Haishie tu kusimba, nageuka tai. Kwa fasi kwenye Yesu anaitwa mfalme, anaitwa kuhani, anaitwa nabii, anaitwa mwana wa Mungu, vile vyote. Kisha mnataniambia ni yule yule. Ni prove ingine. Mu Injili bali muita mwana kondoo. Autrement dit ni kondoo tu sagisi kondoo zingine wanaweza ikamate na kuwa na mapembe ngapi? Memuufunua na kuwa na mapembe 7. Ni yule yule. Zile zingine 5 zilitoka wapi? Ambia jirani usibakie vile vile vya zamani. Kuwa na ya mpya njoo batakuheshimia. Dada yangu, buyana haitoshi. Juu ya buyana ongeza connaissance. Juu ya connaissance fanya kazi. Na ukiona buyana inaanza fane kidogo, jipodoe, mtu hajuake. Esther alikuwa wakiana memupodo njo ilimpatia bunyumba. Neema na mpodo. Angesema niko wakiana na niko na neema, ngoja nende mbele ya mfalme buchafu buchafu. Mfalme angesema fole wa wapi umwe wananiletee? Munitoshe. Mesa mfalme anaona mpodo na kamata. Dada balimutia parfum, sijui kama alichoraka kitu ae. Bunywele buko bien. Mwenzetu Esther alifahamu mwaka mzima biko na mpakala mafuta ya kumtakatisha bien. Hapana choko lakini ya kumtakatisha bien. Na biko amutia parfum. Juu sasa atafika mbele ya mfalme atire. Maana vya mpya vinachaka tunavutia watu. Sasa wewe ukibakia yule yule, nani atakuhangaikia? Kama utavala kitambala ivale, lakini ikwe ya bien. Hapana ile mabitambala ya tangu zamani. Zamani za kale. Mulingala kwetu Kongo anasemaka tango tozalaka. Ambia jirani vya zamani biko demode. Holi, tuko pamoja au hatuko pamoja? Tupatie Yesu makofi. Wale ambao Bwana atapeleka mbali ni wale ambao wanajua kujifanya wabichi na wapya. Eske tuko sawa sawa kabisa? Elisha maana yake Bwana ni mwokozi wangu. Naruka vya mingi juu ya Elisha.
Elia alishaenda. Elisha alishafanya miujiza karibuni 4. Alishagabula mai ya Yordan. Alishafanya budongo ya Samaria ikuwe mzuri. Ikafika wakati ingine yenye Elisha batoto mwa bakaanza mcheka juu ya kipara. Hii ni entre parenthèses. Kila mtu matafaa ya mingi na Mungu atafanya yeye vya mingi sana. Mungu anamwachiaka bulema fulani. Anamwachiaka buzaifu fulani. Ile buzaifu ni juu ya kuonesha mtumishi bila Mungu haufai. Mais attention, be batacheka buzaifu ya ule mtu, Mungu anabashughulikia. Elisha alikuwa na huduma iko extraordinaire, mais vie wa kipara. Kipara moya grave. Mpaka iko natembea, iko natembea. Watoto wanamuona wanaanza kipara ndembo, kipara ndembo, paipo ya papa mzee. Be banacheka maana ni watoto ya zamani. Juu ile wimbo ni ya watoto ya zamani ile. Elisha kashirika, anashirika juu ya kipara. Mwe, Mungu acheza na mie. Elisha kaita dubu zikatoka mpori. Hazikuhurumia watoto, zikakula watoto 42. Dubu mbili zinatoka, deux sources zinatokea mpori, zikashughulikia watoto juu balicheka Elisha, juu balizarau, balitukana Elisha. Yani baliona bulemavu ya Elisha, bakasababu kama huyu Elisha njo mwenye anakuya okoa nchi yote. Niingie muunabii nisiingie muunabii, nipasule nisipasule? Dubu ngapi zikakula watoto ngapi? 40 combien? Mais juu bale watoto balicheka nani? Balicheka udhaifu ya nani? Elisha wa kweli ni Bwana Yesu. Alikuya na udhaifu mwajua, alitoka katika jamaa ya maskini. Israeli, picha ya bale batoto 42 balikuliwa, habakuitika Yesu, bakamcheka, bakamzarau na kumuziaki. Hasa hasira ya Mungu setasimama kupiga Israeli. Njoo wanyama wawili watatoka ndani ya Ufunuo 13. Bale wanyama wawili batatawala miezi 42. Ile miezi 42 ukiikalkule inatupatia 3 ans et demi ya grande tribulation yenye Mungu atapiga Israel juu ya kukatala Yesu ambaye ni Elisha wa kweli. Wakati wa uko na katala Yesu, Israeli wataadhibiwa juu ya hili, japo Israeli ni taifa teule. Kasa kama Israeli taifa teule wataadhibiwa na Mungu juu ya kukatala Yesu, wewe mwenye hauko taifa teule, ambia jirani bana, hii neema yenye Mungu amekupatia kujua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Elisha anatembea, iko natembea, alikuwa anazoea aenda Karmel kwenye babake Elia wa kiroho alikuwa anaombea. Kule alikuwa anaenda mgrote. Mwanamke mmoja wa cheo, ndio vile Biblia inasema. Mu français femme de distinction. Akaona Elisha, kamwambia mzee, kuya kwangu ukule. Burafiki kaanzia kuchakula. Mzee Elisha tellement hana kitu, akasema siwezi katali hii opportunité. Akaingia mwa mwanamke. Mwanamke akampigia sosi mzuri sana. Mama, kama unaona mtumishi wa Mungu, hakikisha sitoke kwako na hukumwacha mdeni. Yenye taacha mpaka saa nenda omba, anatapika maombi yote ya yenye alikula. Nakwambia kwa watu wetu tunaombeaka na uvivu, lakini kwa mtu mwingine ukisikia ka probleme kidogo hautalala juu yake. Oh la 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 la. So ona sa vile Petro saliingia mu prison, kanisa kajua tukipoteza Petro hatutapata mahubiri ya kuokoa kulimwa 5000 âmes. Kumbe hatutalala. Bakapiga magoti, Baba kumbuka Petro mu prison, mpaka malaika kashuka bila mpango ya mbingu. Malaika akakuwa obligé ashuke. Ilikuwa katikati ya usiku wa manane.
Aseme sa malaika anaingia mu prison, Petro alikuwa amelala katikati ya vikundi ine ya basoda. Maki katikati ya basoda 16. Petro analala, baisha mnyang'anya ceinture, baisha mnyang'anya viato na baisha mnyang'anya koti. Malaika akampiga kumbavu. Mkumbuke kama Yesu aliachia Petro fungulo, lakini Petro akalala. Maombi ya kanisa ikaacha Petro anatoka pale. Kenye unafanya njoo kitaachaka banakuombea mzuri. Kama unafahamu ya bien batakuombea sana. Lakini kama uko tu ukritike, ule naye ni nani? Kwa wengine wanasema baba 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 basi. Lakini mwingine baba huyu hatutanyamaza, mtendee mema. Mkumbuke baba juu ya vyenye anafanyaka. Elisha kakula bugali kwa ule mama. Elisha kaenda. Sasa ilifika magharibi, mama kaongea na bwanake. Akamwambia huyu mtumishi mwalikia kula hapa chakula kwetu ni mtakatifu wa Mungu. Kikinaua hii kizazi ni juu tunazoea sana watumishi ya Mungu. Mkumbuke kama huyu mwanamke naye aliona kipara ya Elisha, lakini hakusema juu ya kipara ya Elisha kwa bwanake, akasema juu ya utakatifu wa Elisha kwa bwanake. Usikuwake na courage ya kusema vibaya ya mtu juu naona kuwaka na vyako vinakushinda. Jifunze tu kusema buzuri yenye unaona kwa mwingine. Wewe unaona ule anatembeaka hivi na hivi na hivi. Wewe na wewe uko na démarche yenye banaweza critiquer. Juu ya nini abaya ikritika? Ni juu banaelewa haiko ile ndio ina intéresser watu. Kuko vya maana zaidi ya ile. Sijue kama tuko pamoja. Huyu ni mtakatifu wa Mungu. Tupate wapi wanawake kama hao? Mwenye hataona udhaifu lakini anaona nguvu ya Mungu juu ya maisha yako. Mungu akuletee watakureconnaître. Hapana wenye watatangaza utupu yako, watatangaza aibu yako, lakini wale ambao watasema nguvu zako. Mwanamke akuishia pale akasema, bwana wangu tumjengee chumba cha juu. Comme ça siku nenda lala tena mlima. Aanze lala hapo. Huyu mama alikuwa na maono makubwa sana. Alijua hapa saa hii nabii mwenye iko na Mungu mzima mu Israeli ni Elisha. Manake bakitia Elisha kwao, banahamisha Mungu munyumba yao. Mungu ahamie mwako. Si maisha yanabadilika. Uliza mwenzako Zakayo, Yesu akulala mwake. Alimwambia tu imenipasa niingie nyumbani. Zakayo maisha ikabadilika. Reputation ya Zakayo ikakuwa mzuri. Mpaka Mungu Yesu akaexagera akaenda sema, nyinyi mko sema nimeenda kwa nyumba ya mtu mchafu. Huyu naye ni mtoto wa Ibrahimu. Oh, mtoto wa nani? Ibrahimu alikuwa, Zakayo alikuwa mfupi. Zakayo alikuwa anamuona tu hivi. Alors que Mungu aliambia Abrahamu, uzao wako utakuwa kama nyota za wapi? Na kama mchanga wa wapi? Mchanga inakuwa wapi? Nyota zinakuwa wapi? Maana kila mtoto wa Abrahamu wanapaswa muona chini na wamuonake yule. Njo saa Zakayo anasikia ke Yesu atapita pale Yeriko. Zakayo akaona baishazoea nionea chini hivi. Leo sitabakia chini. Akapanda yulu ya mkuyu. Batu yote sasa Yesu alisema shuka upesi. Batu yote walifanya nini? Balifanya aye. Niko natabiria mtu makila mwalikuona hivi ataanza kuona hivi. Oh. Ile siku batu yote walikuwa wanaona katikati ya kichwa ya Zakayo. Na ile siku Zakayo naona akaona katikati ya vichwa yale walimuona vile. Nataka niambie mtu waliona madharau yako, itafika wakati banaanza ona huko yulu. Mungu ahamie mwako. Si maisha yanabadilika. Mimi nataka Mungu wa mzee Mathayo ahamie mnyumba yako kwa jina la Yesu. Kwenye mzee Mathayo haiko Mungu wake akuwe na ajiri. Magonjwa ikiingia Mungu wake atende, abadilishe mambo yaliyoharibika. Onode. Tia mkono kume juu, sema Mungu wa Holy Spirit, fasi yote ndakuwa kuwa na mimi. Probleme kinipata Bila kuita watumishi yetu, we Mungu wa watumishi wetu, unione na umalize matatizo. Walioniona chini wanione juu katika jina la Yesu Kristo. Bwana ifanye kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Narudia, Jehova ifanye kwa maisha yako. Narudia, Bwana ifanye kwa maisha yako. Mwanamke akuishia pale akasema tukishamtia chumba cha juu, maana yake nini? Sie tukue chini, yeye akuwe yulu yetu. Unajua inamaanisha nini? Upako yenye hauheshimii, upako yenye hauinue, haiwezi fanya kitu mu maisha yako. Mungu anaanza tenda mu maisha yako kupitia mtumishi wake kama kwanza unapandisha ule mtumishi wake. Haiko kuwa idolatre. Isaya anasema hivi, mtumishi wangu atapanda juu, ya pili atainuliwa, ya tatu atawekwa juu sana. Kama Mungu anampandisha, wewe uko nani juu mshushe? Kiasi kwamba katika Agano Jipya anasema watumishi wa Mungu, hasa wale wanaohudumia kwa madhabahu, wanastahili heshima mara ngapi? Mekizazi ya leo fulani na mwishazo ya mubaya, hauna Mungu wa kubariki mtumishi wa Mungu, kumwambia Mungu akubariki. Hey, niwaambie kitu, usikuwa sema Mungu akubariki, kwa namwambia njoo Mungu wako anibariki. Si, hamunielewe. Mungu wako anife nini? Na atakubariki pale pale. Labani iko nafuatilia Yakobo, anataka muue. Mwanzo 33, anataka muue. Juu Labani alitesa Yakobo, alimtumikisha miaka 20 bila kumpatia salaire. Alimtumikisha miaka 14 juu ya dote ya wanawake mbili. Kisha na miaka 6 ya salaire akabadilisha salaire yake mara 10 na hakumpatia hata mbuzi moja. Njoo Yakobo na akasema, gisu unanifaa hivi ndakuonesha. Akamwambia nimekutumikia 20 haunipatie kitu, nilipe leo. Labani akamwambia manyama hizi ziko na mimba, zikizala madoa madoa beba, lakini zikizala rangi moja ni zangu. Labani pumbafu hakujua pase ya Yakobo. Hakujua pase ya Yakobo. Ase kama ngozi ya nyama itakuwa na rangi mbalimbali unabeba, kama itakuwa na rangi moja ni yangu mie Labani. Labani angeniuliza conseil nimwambie usife ile erreur. Juu kusema Yakobo abarikiwe wazee, bali muvalisha ngozi ya nini? Mamake alimwambia akachinja vitoto mbili ya mbuzi, bakamuvalisha ngozi hapa na kumikono. Juu saa Isaka atamugusa asisikie buterezi, asikie manyoa, awaze ni Esau. Kumbe ni ngozi ya nyama yenye ilikufa nje iliacha Yakobo anapata baraka. Kisha Labani anamwambia kungozi njoo utabarikiwa, kama hakuna madoa madoa hautabarikiwa. Yakobo hakudiskite juu anajua nishabarikiwa juu ya ngozi, maana Mungu tena atanisindikiza muhibi na adui anakutegaka na waza anakutega, kumbe Mungu alishakupitisha mwile experience juu igeuke boulevard ya wewe kufika mbali na uchomokee kushuhuda. Labana Yakobo akachimba shimo tatu na akatwala miti tatu, amandier, platane na peuplier, akazimenya ngozi, akazitia mumai, anakuwa anakutanisha ile miti. Kisha nyama yenye iko na mimba, sasa naona miti tatu zilikutanana, mara mwe naona kimvuli yake muli, ile mchanganyiko ya miti ina affecte kitoto kikiko mtumbu, kinapata madoa madoa. Mungu iko strategy, akitaka kukuheshimisha na kwenye bali kutilia blocage, Mungu anaifunguaka. Aseme ile siku na mangombe na makondoo na mambuzi zote zilikuwa na mimba, hakukuzaliwa hata ya rangi moja.
Yote madoa madoa. Yakobo mwenye alifaa 20 wanamtesaka, kusiku moya millionaire. Labani akasema huyu garçon ni blague. Akatapiga Yakobo vita. Yakobo na akasema hapa sitakulaga. Akaambia babibi yake, mfunge vyenu bila kusema. Bakatoka bila kuambia Labani. Labani sana nenda ona sababu baya mubabibi ya Yakobo Rachel. Usitembee na Rachel. Akaiba mizimu ya babake. Akaiba masanamu, mizimu ya babake. Akaenda naye. Kisha ule Rachel njoo mwenye Yakobo anapendaka. Ona kama uko na Mungu kisha utembee na wabulozi. Kama alitembea na wewe mubulozi bila kujua, ile bulozi ndio itamuua mbele. Ndio maana mtaangalia mwanamke mwe Yakobo alikuwa anapenda ni Rachel, lakini njoo alikufa mbele ya wanamke yote ya Yakobo. Tuko pamoja? Sasa wakati yenye Labani anaona huyu jamaa ameenda na miungu yangu na anaenda na ile mali yote, simwachi. Akamfuatilia. Fuatilia Yakobo. Katikati ya usiku Labani anataka fikia Yakobo. Mungu akalotesha Labani. Akamwambia ukigusa ule, mimi na wewe tuko na problem. Njoo Labani iko naambia Yakobo, nilikuwa na mpango wa kufanya mubaya, lakini Mungu wa baba yako, Mungu wa baba yako Abrahamu alinitokea katika maono, akaniambia nisikufanye mubaya. Njoo maana kuwa naomba Mungu wa kanisa yako, Mungu wa watumishi Mungu amewapatia. Na sio nakuambia papa, Mungu wako anibariki, Mungu wako anitendee mema, Mungu wako anifungulie njia, Mungu wako aniinue. Na binafika. Metusha kwa baodasie, Mungu wangu akubariki kweli. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu akwe mdogo kumiaka, lakini Mungu mwenye iko naye haiko mdogo. Jifunze tu kuwaheshimu na kuwapatia nafasi ambayo Mungu amewapatia. Hakuishia pale, mwanamke akasema tukishamtia chumba cha juu tutafanya vitu tatu ama nne kwa ajili yake. Ya kwanza tutamtilia kitanda. Ya pili tutamtilia kinara, yaani taa. Ya tatu tutamtilia meza. Maana akuwe na kitanda, akuwe na tala na akuwe na meza. Meza ni juu ya kukula, kitanda ni juu ya kulala, tala ni juu ya kumwangazia. Sasa iko nafanya meditation za usiku, kama iko nasoma Biblia asisumbuke na giza. Sijui kama mnanisikia pale. Sema na mie meza, kitanda, taa. Niko nakupatia hivi juu tufikie ufufuko. Juu kama haujifunze hivi ufufuko haiwezi onekana maisha yako. Ni mzuri Mungu afufue maisha yako, lakini vizuri zaidi ujue inabidi ufanye nini ili maisha yako ifufuliwe. Alimpa kitanda. Kitanda tunafanya nini? Merci. Ukipata nabii usimwache asikuwe na lala. Juu nguvu ya nabii, mimi nataka vuruga vitu. Nguvu ya nabii haiko kulala na kesha, lakini nguvu ya nabii ni kulala kwa kitanda. Juu kitanda ndio inaleta maono. Kama hamkubaliani na mimi, mwende soma Ayubu 33:14 mpaka 16. Biblia inasema cependant Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Banaendelea wanasema wakati watu yote bamelala, biko profondément mu busingizi, njo Mungu anakuya mkusemea na mtu mundoto. Maana ukitia nabii, ukimtilia kitanda, maana unamwambia Mungu akupatie maono na ndoto juu ya maisha yako. Kitanda ni mahali pa kupumuzikia. Kanisani unapenda vitu vifufuke maisha yako. Usikuwe mzigo juu ya watumishi au juu ya kanisa, lakini pumuzisha kanisa.
Ukikuwa wa kulemelea kanisa, kazi ya Mungu haitaendelea mbele. Mungu hatabariki maisha yako. Biblia inasema alainiwe anayefanya kazi ya Mungu kwa uregevu. Sasa mwenye anailalisha, mwenye anairegeza, mwenye anaacha iendelee, maisha yake haitaendelea. Lakini ukitaka maisha yako ifufuke, maisha yako ipone, jua pumuzisha kanisa. Hata kanisa ifanye michango haitasaidia watu yote. Leo watu wanashindwa maisha juu wanapenda kanisa wasaidie, pali hapo ndio wakisaidia kanisa. Kanisa itakusaidia mprobleme zako za kiroho, lakini juu kanisa ipendeze, inabidi wewe ufanye kitu juu ya kazi ya Mungu. Pale unapumuzisha kazi ya Mungu, Mungu naye hata nyamaza kimya juu ya maisha yako. Sijue kama tuko pamoja. Meza ni juu ya kutia yako chakula. Kama ulikuwa hamjue meza iko tu juu ya chakula. Kumeza njo kuna kamatiwa ma grande decision. Juu meza ni juu ya réunion. Batu bakubwa ba president ya nchi habakamatake decision mukitanda. Banaikalaka kumeza na ba ministre, na ikala na ba conseiller, banalala biko na ya. Matendo mema ya Mordekai kumponesha mfalme Asuero juu ya mpango yenye walimwandalia. Njoo aliacha siku moja mfalme anakosa usingizi. Akasema sitalala leo. Munipangie meza. Bakapangia mfalme meza. Muniletee vitabu ya ukumbusho. Bakamletea kitabu ya ukumbusho. Alisoma na nasimama. Alisoma na nafanya nini? Na naikala nini njoo atatia kwa kitabu? Si ni meza. Sana anza soma, Mungu akafanya angukie kupage ya Mordekai. Mama, mama, mama. Akasoma kuna siku wa jamaa wa fulani waliandaa kumuua mfalme, lakini Mordekai akasinyale juu mfalme asikufe. Kumbe hawakufanyiziaka Mordekai kitu, lakini wakaandika vitu mkitabu ya kumbukumbu. Sasa saa yenye mfalme iko nasoma kumbukumbu, page yake, ukurasa yake njo yenye bakaangukia. Njo mfalme akasema, huyu mtu walimfanyizia nini? Ase hakuna hata kitu mwa walimfanyizia. Se inabidi tumfanyizie mema. Hamani adui wa Mordekai akapita akakutana Mordekai na ikala kumulango, akamuona na licho akasema kesho mtakufa. Kaingia mnyumba akasikia mfalme akasema, vraiment mtu wa hivi mwenye anafurahisha roho ya mfalme inabidi kumtendea mema. Akauliza Hamani, Hamani, kama mfalme anafurahia mtu anapaswa mheshimisha yeye. Hamani mroho ase, ni mie huyu njoo mwenye mfalme anapendaka. Hamani, haiko we. Akaanza sema vya mingi vya mzuri. Ya kwanza mfalme ampandishe yule ya gari ya mpya ya mzuri. Bamutembeze nchi yote. Na baende biko apiga, mwaiko amutembeza. Aende iko apiga magoti, na iko naambia watu wapige magoti kisha aseme hivi njoo mfalme anaheshimishaka mwenye anapenda. Mfalme hakwenda mbali akamwambia Haman, vyote vyenye unamaliza sema, enda bifanyizia Mordekai mwenye anaikala kumulango. Kumbe meza yenye Mordekai alijengea Asuero kuulimwengu ya roho ikaacha analipiwa mzuri sana. Nataka leo Mungu angukie kupaje ya maisha yako. Paje ya kukuheshimisha. Beba alikuandalia mabaya, bale njoo Mungu afanye ba esclave ya maisha yako. Hamani akaanza tembea na Mordekai. Iko apiga magoti mbele ya Mordekai, habitaki. Anavifanya contre cœur. Mais iko obligé abifanye. Kuko vingine baadui yako watakufanyizia vya mzuri, haiko juu wanataka. Lakini juu Mungu wa hii madhabahu amebashurutisha babifanye kwa jina la Yesu. Wakati sasa njo jaribu. Mebingali vitaendelea. Jengea Mungu kitanda, muandalie meza. Juu decision za mzuri zikuwe na kamatiwa juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwenye huko tuombe Mungu.